MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala alitufikisha kwa salama na amani hadi leo tumejaliwa kukutana na nyinyi. Labda tuwajui na labda hamtujui, lakini maadamu sote ni waja wa Allah, lazima tushikamane, tupendane, tusaidiane. Na maskini wa kweli ni yule aliokosa maneno mazuri ya kumpatia mwenzake matumaini na furaha. Na siku zote unaambiwa usiwe na rafiki na mtu ambao kwamba wafaidika na pesa yake, kwa sababu anaweza kufilisika. Na usimpende mtu kwa sura yake, kwa sababu hujui je, moyo wake na sura yake inafanana au ziko tofauti. Lakini mpende yule ambao kwamba atafanya siku yako iliyokuwa na dhiki kuhisi faraja, na siku iliyokuwa na giza kuona iko na nuru na mwangaza. Mimi leo ikiwa ni tarehe 10, kama kiongozi wa taasisi ya Together We Can, nimekuja hapa kwa muda mfupi ambao kwamba Abdurrahman amenipigia. Nilikuwa nataka sana tuketi muda mrefu tujipange ili tuje tuwafurahishe kwa maneno na vitendo. Lakini tukasema kila tukichelewesha muda ndo mwisho tutashindwa kufika. Kichache tulichowaletea si kwa kuwa mnastahiki hicho, mnastahiki zaidi ya hicho. Lakini hatuangalii tunawapatia, bali mnafaa muangalie wanaotoa ni kina nani. Ukijua udhaifu wa yule anayekupatia, hautadharau kile kidogo alichokupatia. Mimi tu napenda niwaeleze maneno ambayo kwamba yatakupatia ama yatatupatia matumaini. Haimaanishi yoyote ambayo kwamba yuko gerezani ni mtu muovu au yuko na hatia. Mara nyingine inaweza kuwa hatia ya baadhi yetu ni kwa kuwa hatujafanya makosa, ndio maana tumetiwa ndani ya gereza. Na hii haitakuwa ni jambo lililowatokea nyinyi tu. Mnafahamu kwamba Prophet Yusuf alayhi salatu wassalam ni nabii ambao kwamba Wakristo wanajua huyu ni prophet na Waislamu tunaamini huyu ni prophet, si ndio? Lakini yeye si aliingizwa gerezani. Ni nani ataniambia kosa lake lilikuwa nini? Kuna makosa yoyote alikuwa amefanya? Hakuna, si ndio? Lakini kosa kubwa alilokuwa amefanya ni kwa sababu yeye ilikuwa hakubali kufanya makosa, na hilo ndio lilikuwa kosa lake la kuingizwa gerezani. Si kila wakati ni lazima uwe umekosea ndio ukaingizwa gerezani. Pia kuna wakati ukikataa kufanya makosa inakuwa ni hatia wewe kuingizwa gerezani. Ndio maana unamuona huyu ni mtume wa Mungu na ni mtu yafanya anayoyapenda Mungu. Na kosa yake kubwa ni kwa sababu amekosa kutekeleza lile analotaka mke wa bosi wake, nao ni kuzini naye. Angezini naye haingekuwa aibu kwake, kwa sababu yeye ni mtumwa, slave. Angezini naye haingekuwa ni kosa kwake. Lakini yeye hakuangalia ninachokifanya huyu ninayemfanyia anachukulia zuri ama baya. Ameangalia ninachokifanya, je, Mola wangu anachukulia hili ni zuri ama ni baya? Je, nitapata radhi zake ama sipati? Kwa hiyo mara nyingine ukiwa tofauti na wengine na ukawa na kipaji kushinda wengine, ni sababu ya hao wengine kukuchukia. Nabii Allah Yusuf kwanza alichukiwa na ndugu zake. Ilikuwa amewakosea nini ndugu zake? Ni kwa sababu yeye ilikuwa ni mtu Allah amemuinusha kwa misingi tofauti na ndugu zake, na akapata mapenzi tofauti waliopata ndugu zake kwa baba yake, na hii ikawa ni sababu ya yeye kujengewa chuki na ndugu zake. Na mimi napenda niwafahamisheni kwamba siku zote anayemhukumu binadamu hapa duniani ni binadamu mwenzake, na hukumu ya binadamu bila shaka haiwezi kuwa ni hukumu iliyokamilika ya uadilifu, haina mapungufu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hukumu yake ya uadilifu na haina mapungufu, kwa kuwa hahitaji kuambiwa na mtu ni kitu gani umefanya au ni kitu gani umesema.
Ama yuhitajia aambiwe ndo ajue? Allah anahitajia aambiwe na yoyote ajue ufanya nini? Si wajua kila kitu. Kwa hiyo yeye ndo hakimu pekee ambao kwamba hahitaji shahidi, na yeye ndo hakimu pekee ambao kwamba yaweza muhukumu mnyonge na mwenye nguvu, yaweza muhukumu maskini na tajiri. Lakini mahakimu wa duniani kuna baadhi ya watu wanaweza wahukumu na kuna wengine hawawezi wahukumu. Na isitoshe Allah yeye ndo hakimu wa milele, lakini hakimu wa duniani utasikia ameretire, si hakimu tena. Ama utasikia amefanya kosa fulani, ameuzuliwa, ameuzuliwa, amesimamishwa katika hiyo kazi. Au ilikuwa ni hakimu wa hapa lakini ametolewa, amepelekwa Nairobi. Lakini Allah tabaraka wa taala yuwahukumu wapi na yahukumu wapi? Kuna sehemu gani katika dunia hii utasema Allah anaweza kuhukumu Kenya lakini hawezi hukumu Tanzania? Si kila mahali anahukumu. Lakini hawa mahakimu wetu kuna mahali wanaweza hukumu katika nchi na kuna mahali hawezi hukumu. Kuna mtu anamweza muhukumu na kuna mtu hawezi muhukumu. Kuna raia atamhukumu, kuna kiongozi hawezi muhukumu, si ndio? Na hao mahakimu wa duniani wanahitajia mashahidi ndio waweze kutoa hukumu, si ndio? Na mashahidi wanaweza kuwa ni mashahidi kweli wameona yaliyofanyika, na ni mashahidi wa kupangwa na kulipwa tu. Mimi nitakachowaambieni ni kuwa ukiamini yote yanayofanyika hapa duniani Mungu yayajua, na hakuna kinachopita isipokuwa kile alichochagua Mungu, utaishi kwa amani na furaha kila siku. Lakini pale utakapopoteza imani hii, udhanie labda kuna baadhi ya mambo yanakuwa kwa watu wanavyotaka, si Mungu anavyotaka, kwa njia wanaotaka wao, si njia anaotaka Mungu. Bila shaka itakuwa ni wepesi wewe kukoseshwa amani na hawa watu na kuishi na mababaiko kila wakati. Si kwa kuwa hapa mulipo huenda labda familia, baadhi ya familia zenu hawajui nyinyi mko wapi na hawataki kuwaulizia. Haimaanishi kwamba pia Mungu hajui nyinyi mko wapi. Yajua pale mulipo, na yeye anajua kwamba nyinyi mnastahiki kuwa wapi zaidi. Mara nyingine unapopatwa na mtihani unaona kwamba huu ni mtihani, ni shida, ni madhara, ni matatizo. Lakini pale Mungu atakapokuonesha siri iliyoko, utakuja kusema kwamba nashukuru Mungu kuniweka hapa ndani. Mambo anayopanga Mungu yako na siri nzito sana. Kwa hiyo inatakiwa si sote tumuombe Mungu, Mola wangu, ikiwa kupata uhuru wangu na kutoka nje ndo sababu ya kufanya yale yanayokuridhisha wewe, nifanyie wepesi nitoke. Na ikiwa kutoka nje ni sababu ya mimi kufanya yale usiyoyapenda, niendeleze na nibakie hapa hapa. Mungu ana njia nyingi ya kukupatia wewe faraja. Ni nani alijua kwamba Yusuf atatolewa gerezani? Mnajua Yusuf alitoka gerezani baada ya miaka mingapi? Baadhi ya wasomi wanasema baada ya miaka 7 au baada ya miaka 9 ndio alitolewa gerezani. Ikiwa ukifungwa na una hatia, ukafungwa, unasikia dhiki pamoja na kuwa unakubali uko na hatia. Je, anayefungwa na hana hatia anapatwa na dhiki kiasi gani? Ilikuwa Mungu ana uwezo wa kuteremsha malaika wamtoe Yusuf katika gereza, si ndio? Lakini wajua ni kitu gani Mungu alikitumia ikawa ni sababu ya Yusuf kutolewa gerezani? Mnajua kitu ni nini? Ndoto. Katika akili zetu kweli tungefikiria ndoto inaweza mtoa yeye ndani? Tungepanga watu waje wavamie, maandamano yafanyike, atolewe, si ndio? Lakini angalia Mungu, ile njia ambayo kwamba wewe hujaiwaza ndio yeye anaitumia kukumletea nusra mja wake. Ndoto iliyowashinda watu wote kuifasiri, akatafutwa yeye, na yeye alipoifasiri akatolewa gerezani. Na hapa nataka niwapatie mafunzo. Yusuf alipoingizwa gerezani, aliingizwa yeye na vijana wawili, si ndio? Vijana wawili waliingizwa pamoja na Yusuf gerezani. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, waliingia pamoja na Yusuf katika gereza vijana wawili. Vijana wawili hawa, mmoja ilikuwa yofanya kazi ya kumtengezea mfalme kinywaji na mwingine wafanya kazi ya kumtengezea mfalme chakula. Huyu wa chakula akatia sumu katika chakula, baada ya kumuhimiza na yule wa kinywaji atie sumu katika kinywaji ili mfalme afe, lakini yule wa kinywaji akasema mimi siwezi fanya hivyo. Huyu wa chakula akafanya, na baada ya kuwa mfalme ataka kula chakula cha sumu, huyu anayepika anayeandaa kinywaji akamzuia mfalme usile, chakula kimetiwa sumu. Hapo hatua za haraka zilipochukuliwa, wakaamrishwa wote wawili watiwe gerezani, kwa sababu huyu amejua ili tatizo na hakulieleza mapema, amelieleza last minute. Bimaana ilikuwa angekula tu angekufa mfalme. Walipoingizwa gerezani kwa makosa, wote walikuwa wanaomba Mungu awatoe gerezani. Hawa wawili wanaomba Mungu atolewe gerezani. Je, Mungu alikubali dua ya nani haraka? Ya Yusuf ama ya hawa wawili? Ya hawa wawili vijana ndo dua yao ilikubalika haraka, wakatolewa haraka, si ndio? Katika akili zetu hawa wawili wako na hatia na huyu ana hatia. Katika vipimo vyetu ilikuwa tunaona ni yupi afaa atolewe haraka? Ni Yusuf. Lakini hapa nataka niwafahamisheni kwamba mipango ya Mungu ni bora kushinda mipango yetu. Yusuf hakutolewa gerezani, wakatolewa hawa wawili. Mmoja akahukumiwa kunyongwa na kusulubiwa aliwe na ndege, sawa? Na huyu ni yule alitia chakula sumu. Lakini yule aliyekuwa mkweli hakutia chakula katika kinywaji chake, akatoka akaendelea kuwa mfanyikazi wa mfalme na yomwandalia kinywaji mfalme vile vile. Lakini angalieni Yusuf aliyeketi ndani, baada hawa kutoka tena miaka 5, miaka 3, hata iwe mwaka mmoja bado ni muda mrefu, si ndio? Je, yeye alipotoka alikuwa mfanyikazi wa nani? Yusuf alipotoka alikuwa gavana wa Misri. Hii inakupa funzo kwamba usinang'anie kupata faraja ya haraka, muombe Mungu akupatie faraja yenye kheri. Hao walitolewa haraka, mmoja akasulubiwa na mwingine akaendelea kuwa mfanyikazi. Lakini huyu aliyochelewa kutoka alitoka akawa kiongozi katika nchi ambayo kwamba aliuzwa kama mtumwa, ndo baadaye akaja akawa kiongozi. Wewe tu toka huko bara uje kama Mombasa, kama ni wapi, sema mimi nataka kupigania ugavana, utaambua wewe sio Mombasa, si ndio? Sasa inakuwaje mtu ametoka Iraq akaletwa Misri, si akaletwa yuko huru, akaletwa yuauzwa kwa pesa rahisi kama mtumwa? Ni nani amewaza kwamba huyu atakuja awe kiongozi wa nchi na yeye apatiwe sehemu ya kuipatia uhai nchi ama kufanya nchi ife? Sababu yeye ndo amemiliki sehemu ya chakula. Akifanya uzembe katika chakula, nchi yote imekufa. Akiketi vizuri, nchi yote imepata uhai, si ndio? Yaani sehemu sensitive ndo akaachiwa yeye uongozi. Ni nani amefikiria hivyo? Hii yote inakupatia wewe matumaini kwamba Mungu anavyokupangia wewe ni bora kuliko vile wewe unavyojipangia. Na kuna msemo na hekima unasema, God gives you what you need, not what you want. Allah anakupatia kile unachostahiki, si kile unachotaka. Sababu mara nyingine tunataka vitu vina madhara kwetu, na mara nyingine tunachukia vitu viko na faida kwetu. Nitawapigeni mfano mwingine. Allah tabaraka wa taala, wakati wa Nabii Allah Yusuf kulikuwa na msomi anaitwa Khidri, msomi Khidri, ambao kwamba Musa akaambiwa akasome kwa huyo. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, huyu msomi anaitwa Khidri. Musa akaambiwa aende akasome kwa huyo msomi. Wakati amesubia na msomi, huyu msomi akamwambia, wewe huwezi subiria ukiwa na mimi. Asema Mungu akipenda mimi nitasubiria. Akaambia basi sharti ya kwanza, suhubiana na mimi, lakini usiniulize kitu mpaka pale mimi mwenyewe nitakueleza. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya, alikuta tu kijana yuko tu amewacheza cheza, akaenda akamshika akamnyonga. Mtu aliyokuwa na utu na ubinadamu na huruma, bila shaka huu ni ukatili.
Na hili ni jambo lisioingia akilini. Mtoto mdogo, hata si mtu mzima, mtoto mdogo ana hatia, wewe ndio mnyonga. Nabii Allah Musa alishindwa kujizuia, akaambia akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra, umeua nafsi ambayo kwamba haina hatia, hata umri wa kuchukua kitambulisho ilikuwa bado hajafikia miaka 18, hata 15 hajafika, maana hajabalighi. Sasa umuulia nini? Hii inakupa funzo kwamba mara nyingine ndani ya shari kuna kheri, kama vile ndani ya kheri pia huweza ikapatikana shari. Lakini mwisho Khidri alipombainishia akamwambia yule kijana lau angebakia mpaka ukubwani angekuwa ni kijana muovu muhuni, na angesababisha wazazi wake wakamkufuru Mola wao. Ndo Allah akatoa idhni na akaamrisha auawe yule kijana akiwa mdogo. Pale akiuawa ilikuwa tayari ashakuwa kafiri bado, si ndio? Na wazazi wake baada ya mtoto kuuawa wao washakuwa makafiri ama bado ni waumini? Waumini. Kwa hiyo yule mtoto kuuawa amenusurika yule mtoto kuto kufanya uhuni na yeye kuwa kafiri au kumpinga Mungu, na wazazi wake wamenusurika wasimkufuru Mungu na wasimpinge Mungu. Je, ingekuwa wewe ni mzazi baada ya kubainishiwa hili, ungeendelea kuhuzunika mtoto wako amenyongwa ama ungefurahika? Kwa sababu sisi ambao kwamba ni Waislamu tunaamini kuna maisha ya baadaye, na tunajua mtu anayefanya mazuri atalipwa pepo na mtu anayefanya mabaya atalipwa moto, si ndio? Ni mzazi yupi anaridhika katika sisi Waislamu siku ya Kiyama ambayo mtoto wake anapelekwa motoni na yeye anaingia peponi? Kila mmoja anataka mimi na familia yangu niingie peponi. Sasa ikiwa Mungu amekutenganisha na mtoto wako duniani kwa malengo ya kumweka makazi mazuri siku ya Kiyama, kweli mzazi mwenye imani kama hiyo atahuzunika tena? Hawezi kuhuzunika. Kwa hiyo hii yote mimi nawafahamisheni kwamba mipango anayokupangia Mungu ni bora kuliko ile unayotaka wewe. Tubakieni hapa tukijua hakuna jambo lolote linalofanyika juu ya ardhi hii ambalo kwamba Allah halitaki na likafanyika. Kuna mmoja katika wasomi amemwona mtu yuko na huzuni sana, akamwambia huyu mtu, nataka nikuulize maswali matatu, na ukijibu hayo maswali utaamua mwenyewe kama utaendelea kuhuzunika uwe na stress ama wachane kuwa na stress. Akamuuliza swali la kwanza, je, unaamini katika dunia hii kuna mambo yanayofanyika kinyume na matakwa ya Mungu? Yaani Mungu hataki lifanyike na lafanyika hivyo hivyo. Je, tunaamini? Inawezekana? Bimaana yote yanayofanyika ni kulingana na vile Mungu ametaka. Swali ya pili, je, unaamini kwamba ile riziki Mungu amekuandikia wewe utakula leo, kuna mtu anaweza kupokonya? Hakuna, si ndio? Ile aliyokuandikia Mungu ndio utakaopata. Swali ya tatu, je, unaamini ile muda Mungu amekupangia wewe uishi, kuna mtu anaweza kupunguzia? Hakuna. Sasa ikiwa unaamini hakuna kitu kinachofanyika kinyume na vile anavyotaka Mungu, ikiwa unaamini hakuna riziki utakaopata au kukosa kinyume na vile Mungu alivyokupangia, hakuna hiyo. Ikiwa unaamini kwamba hakuna mtu anaweza kupunguzia maisha, ni kitu gani inakufanya katika dunia hii uishi ukiwa na stress, ukikosa amani? Tulikuja hapa duniani tukiwa hatuna stress, hatuna dhiki, na tutaondoka mambo yote tutayaacha hapa hapa. Kwa nini tuendelee kuishi na stress? Kuna mzazi mmoja alikuwa na watoto wake watano. Hawa watoto hawasikii, hawasikii, hawaoni. Hivyo mimi nauliza ni swali, mtu ambao kwamba hasikii na haoni, vipi utacommunicate na yeye? Kuna njia unaweza communicate na yeye? Kidogo anayesikia ukiongea atajua huyu amesema hivi, na kidogo kiziwi anayeona waweza muisharia isharia akaelewa kusudia nini. Lakini mtu asikii na haoni, wamuongeleshaje?
Hata we baba ukisema mtoto wangu nakupenda, hasikii, haelewi. Ameenda mbio, baadaye akaambiwa hao watoto wako wanaweza fanyiwa operation wakaona na wakasikia, wanaweza ona na wanaweza sikia. Mzazi kawa na hamu watoto wake watatu hao waone na wasikie. Akafanya fanya michango ya kumpeleka watoto wake hospitali, akapata mashallah pesa alizokuwa anazihitajia, na kuna mtu akajitolea akampatia gari atakaobebea watoto wake wote watatu awapeleke kwa operation. Kwa ile furaha nyingi aliyokuwa nao, amekuja nyumbani, pesa ziko ndani ya gari na gari iko on, ameona hata akizima alete watoto aiwashe tena atachelewa. Ameacha gari on, ankwenda kubeba watoto wake aje aingize kwa gari aende nao. Akirudi ambeba watoto wake wawili, amekuja kuwaleta kwa gari, gari hamna, gari imeenda zake na pesa zimeenda zake. Ile pesa amepewa, ile gari amepewa, zote zimeenda, amebakia na watoto wake vile vile. Sasa kabidi aende akashtaki polisi kwamba imetokea hivi na hivi na hivi. Uzuri yule mtu ambaye kwamba amekuja kushtakiwa akamwambia yule anayeshtakia hii shida, akaambia sio na wasiwasi, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah tabaraka wa taala atachomoza baada ya mtihani huu jambo zuri zaidi itakaokusahaulisha hii mitihani. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, huenda Mola wetu akatubadilishia kheri nzuri kushinda hii mitihani tunayoipata. Sisi tuna matarajio makubwa kwa Mola wetu. Ili uishi kwa furaha ni pale utakapoishi ukiwa unamdhania mazuri Mola wako. Kiishi ukimdhania mazuri na ukijua kwamba kesho yako itakuwa mzuri kushinda leo yako. Mtoto anayepangiwa mambo yake na babake anaishi kwa amani. Kwa nini sisi tunaopangiwa mambo yetu na Mola wetu tunaikosa amani? Basi alipoambua maneno haya akarudi zake nyumbani akingojea simu hawa waendelee kutrack mapolisi na kufuatilia hiyo gari. Siku hiyo ampigwa simu na watu wa polisi, lakini aambia watu wa polisi, sitaki munieleze chochote mnaotaka kunieleza. Mimi nawajulisheni kwamba wale vijana watatu walikuwa wafanyia operation wamepona, wanaona na wanasikia bila kufanya operation. Na yule polisi akamwambia, ikiwa hiyo ndio bishara uko nao, naomba uje ofisini. Amekuja ofisini akiwa yafurahika, hana haja na gari wala na pesa, maanake hizo zote zilitafutwa ili hawa wapelekwe matibabu, si ndio? Na hawa washapona. Lakini alipofika mpewa gari lake na akapewa pesa zake kamili zilikuwa katika gari, imepatikana. Ni vijana tu wamechukua gari, wameenda kujivinjari nao huko, gari imeisha mafuta, imezima, wameiacha huko huko, wameshindwa kurudisha, wakaendelea na shughuli zao. Gari ikapatikana nzima na pesa zikapatikana nzima, na watoto hawajafanyiwa operation. Hivi mnadhania wale watoto wangefanyiwa operation 100% kweli wangepona? 50-50, yaweza faulu, yaweza fail. Lakini angalia Mungu kwa mipango yake akafanya wao kwenda kufanyiwa operation na wameona na wanasikia, na gari ikapatikana na pesa zikapatikana. Hii ikupe matumaini kila unapoishi wewe. Ili maisha yako yawe mazuri, hakikisha juu ya ardhi ya Mola wako unafanya kile anachokipenda yeye. Allah. Ili maisha yako yawe mazuri, hakikisha kile unachokifanya anakifurahia Mola wako. Hauwezi kuishi kwa amani kwa nyumba tu ya babako ikiwa ufanya anachotaka. Vipi utaishi kwa amani juu ya ardhi ya Mola wako wakati hutaki kufanya anachotaka? Sijui mnanifahamu? Kwa hiyo mimi kikubwa hapa ninachoweza kuwaelezeni ni kuwa siku zote huzuni inakuharibia nguvu ambayo kwamba ilikuwa ikutengezee maendeleo yako kwa maisha ya usoni. Na huzuni haitarekebisha kile kizuri au kibaya kilichopita katika maisha yako. Inachotakiwa wewe, Hii mitihani unaopata usiyafikirie kwa njia ya wewe kukuhuzunisha, yafikirie kwa njia ya wewe kuelimika na hii mitihani. Uelimike nayo, ikupatie mafunzo, na mitihani isikufanye ukome, ikufanye ukomae. Mtu anayekupatia zawadi ya ndimu, usimwambie umenipatia kitu chungu, tengeza lemon juice na unywe. Mtu anayekupatia zawadi ya nyoka, usimwambie unipatia kitu kilichokuwa na sumu, faidika na ngozi ya nyoka. Na nyoka anayetoa sumu mdomoni ndo huyo huyo ndani yake inapatikana dawa ya hiyo hiyo sumu. Kwa hiyo maisha ndio hivyo yalivyo. Kuna mzee mmoja, ilikuwa watu wengi wanamshtakia changamoto za maisha na wanakuwa na huzuni kila wakati. Siku hiyo akasema, hawa watu nitawafanya vipi wazoee changamoto za maisha? Nitafanya nini? Siku zote katika hii dunia, angalia yule yuko chini yako, si angalia yule yuko juu yako. Sisi tuliokuwa na uhuru, ili tuthamini uhuru wetu, tutasema wacha tuangalie waliokuwa magerezani. Lakini nyinyi mliokuwa magerezani, angalieni wale ambao kwamba wako mahospitalini, ndio mtajua kwamba nyinyi pia mko na kitu cha thamani, mnalazimika mumshukuru nacho Mola wenu kila siku. Sasa huyu mzee akawakusanya watu wale waliokuwa na dhiki na stress za maisha, kuwaongelesha, akawaeleza maneno na akatolea kisa chenye kufurahisha. Na mimi mara nyingi nikitoa hii story ya huyu mzee, kuna kisa huwa nikikumbuka kinanifurahisha sana. Kisa kimoja cha jamaa mmoja, na huyu jamaa watu wanamuita Juha, yani mtu zukazuka, lakini visa vyake vina mafunzo. Ilikuwa amesimama mahali hivi, amepeana kishogo nyuma. Sasa amekuja mtu nyuma akampiga konzi, mnaita ngoto, si ndio? Akampiga ile heavy kabisa. Jamaa akainama akasikizia uchungu, kisha alipoinuka hivi yule jamaa akamwambia, bwana samahani sana, nisamehe, nilikufananisha na mtu fulani, kumbe si yeye bwana. Nilikuwa sijakusudia kukupiga wewe, mimi nilikuwa namkusudia mtu fulani, lakini samahani sana. Jamaa bwana akasema, mimi sikubali, umeniumiza wewe, haiendi hivyo rahisi rahisi. Akamchukua huyo aliyempiga ile ngoto na konzi, akaenda kumshtaki kwa kadhi. Lakini bahati nzuri ama mbaya, yule kadhi anayehukumu ni family na huyu anayeshtakiwa. Kwa hiyo lazima kidogo amtetee mtu wake, si ndio? Sasa bwana, ile kesi kadhi aliposikia akamwambia yule mtu wake, bwana, inabidi utoe shilingi 10,000 umpatie huyu uliompiga konzi. Hii 10,000 nimetaja ili mpate tu kuelewa. Sasa huyu jamaa yumwambia kadhi, wewe wajua hali yangu na wewe ni family, mi hata 50 bob ukiniambia nitoe naanza wapi? Wewe unaniambia 10,000. Yule yomkonyezea macho kwamba kubali, udai kwamba unaenda kuchukua ndo uwepe hivyo usirudi. Sasa mwisho akaelewa kwamba hii ni njia ya mimi kwenda. Akamwambia basi kadhi, nisubiri, mimi naenda chukua hizo 10,000 nitakuja. Akajulikana anayeshtaka atasubiria, atasubiria, mwisho atakosa kusubiri, si ataenda zake. Basi jamaa nketi, yule yasubiri, vipi mbona huyu aje? Ambao subiri, subiri. Akaendelea kuvumilia, subira ilipoisha, huyu akasema wewe kadhi unijui. Akamotea kadhi azuba, akamwasha moja nzito puu. Kisha akamwambia ikija hiyo 10,000 chukua wewe, tushamalizana. Juu kwa juu, huyo si ameenda kuchukua, mimi sitaki tena, chukua wewe hiyo. Sasa bwana, huyu mzee akatoa kisa, watu wakacheka, wakafurahika. Akawasubirisha kidogo, akamwambia hebu subirini kidogo. Subiri, baada ya 5 minutes hivi, 10 minutes, akarudia tena ile ile kisa aliyotoa mwanzo. Mwanzo ilikuwa amecheka watu wote, lakini mara ya pili wakacheka baadhi ya watu. Akarudia tena mara ya tatu kisa hiyo hiyo, watu wote hawakucheka. Ama nyinyi mnaweza cheka ikirudiwa tena mara tatu? Si nyote mtacheka? Sasa yule mzee hapa ndo akawapatia funzo watu, akaambia ni maajabu iliyoje Kwa binadamu kitu inaomfurahisha anaizoea, lakini kitu inaomhuzunisha haizoei. Kisa imetolewa mara tatu, watu wamezoea, hawajacheka, si ndio? Na kila siku katika maisha haya tunapatwa na mambo yenye kutuhuzunisha, si ndio? Kwa nini kama vile mlipozoea kisa hamjacheka kwa sababu mmezoea, na hizi matatizo msizoee, muache kuhuzunika? Ni lazima pia haya matatizo tuyazoee, tujue kwamba ili uone utamu wa chakula lazima uwe na njaa, na ili uone thamani ya uzima lazima uwe mgonjwa, na ili uone thamani ya furaha lazima uhuzunike. Na hivi ndo dunia ilivyo. Ingekuwa upatwe na njaa hautapata ladha ya chakula, na ingekuwa upatwe na ugonjwa hautapata thamani ya uzima, na ingekuwa upatwe na huzuni hautathamini ile furaha unayoipata. Sasa huzuni utakao kupata leo, jifurahishe kwa kujua kesho haitakuwa kama leo. Na furaha utakaoipata leo ithamini na mshukuru Mola wako, kwa sababu ujue baada ya muda mfupi pia utapatwa na huzuni. Kwa hiyo lazima tukumbuke haya maisha ni yenye kubadilika kila siku, si ya kuketi kwa hali moja. Tunachotakiwa ni sisi, kadri unapozidi kuwa mkubwa, usio mkubwa kwa umri na mwili, bali pia ujenge mahusiano yako na Mola wako yawe makubwa na yawe mazuri zaidi. Hii ndio nasaha yangu, nimependa leo ni wanasii ndugu zangu, usiishi ukikata tamaa na maisha haya. Yule aliyemfanya Yusuf akatoka gerezani kwa ndoto, anaweza kufanya wewe leo ukawa ni mfungwa, lakini kesho ukategemewa katika jamii. Ishi ukijipa matumaini mwenyewe, na ishi ukijua kwamba hapo ulipo unaweza fanya kitu kikubwa kitakachonufaisha jamii na tutakachokukumbuka nacho ukiondoka. Kuna watu wanaondoka katika dunia hii wakiacha kumbukumbu, na kuna wengine wanaondoka wakiacha historia. Mnafahamu tofauti ya maneno mawili? Kuna mtu anaondoka duniani akaacha kumbukumbu, na kuna mtu anaondoka duniani akaacha historia. Usishindwe na mnyama anaondoka duniani akaacha legacy, lakini nyama yake ilikuwa tamu, maziwa yake yalikuwa yako na cream, si ndio? Kwa nini mnyama aache legacy, wewe uondoke bila kuacha legacy? Mtu anayeacha kumbukumbu ni yule anayeondoka na watu wanamkumbuka kwa mazuri aliyoyafanya. Huyo ameacha kumbukumbu. Na mtu anayeacha historia ni yule anayeondoka na watu wanamtaja kwa maovu aliyokuwa anayafanya. Kuna watu wakiondoka duniani, jamii inastarehe kwa yeye kuondoka, na kuna wengine wakiondoka duniani, jamii inahuzunika kwa yeye kuondoka, kwa sababu kuna pengo limebakia, hakuna mwingine anaweza kuliziba. Tuishini zile ama yale mazuri tunayopendelea kwa nafsi yetu, tuwe tayari kuwafanyia wenzetu. Na Mola wetu hawezi kuridhika wewe umfanyie mja wake jambo zuri kisha yeye asikufanyie mazuri. Yeye ni mwingi wa kushukuru na yeye ni mkarimu kushinda mkarimu yoyote. Pale utakapomsaidia mja wake, yeye atakusaidia kwa mengi. Tujue ya kuwa kufanikiwa kwako si wewe uwe ni sababu ya mwingine kufeli. Pale utakapomsababishia mwingine afaulu, ndo Mungu atakujalia ufanikiwe. Lakini pale utakapochangia mwingine aharibikiwe, basi jua Mola wako atakufanyia maradufu ya yale unawafanyia waja wake. Natumai mmenielewa, na nashukuru Mungu kwa kunisikiliza, na Allah ajalie mengi niliyoongea japo mawili au matatu mwe mmefaidika nayo. Na maneno mazuri yanafurahisha moyo kushinda pesa utakaopewa na mtu, si ndio? Maanake mara nyingine unaweza pewa pesa na mtu unayemchukia, utapokea pesa yake, lakini katika moyo wako wasema huyu nikikutana naye kichochoroni atanitambua. Lakini maneno mazuri inakupa matumaini na inakupatia mawazo na inakupatia furaha. Hii ndio zawadi pekee nimeamua leo niwapatie mimi Muhammad Bahero Muhammad. Ikiwa sisi kama Together We Can nimesubiana na assistant chairman wangu na wenzangu, tunawatakieni kila la kheri na tunawaombeeni Mungu Allah awasalishie lenye kheri na nyinyi, na yenye shari na nyinyi Mungu awaepushie na awaridhie hapa duniani mulipo, na asiwafishe isipokuwa kwa hali anayoipenda yeye. Atusamehe sote madhambi tuliyokuwa nayo, kama alivyotustiri bila kumuomba, atusamehe baada ya sisi kumuomba. Na kama vile ameturuzukia kumwamini mtume wake aliyekuwa hatujamuona, aturuzukie kuwa na yeye peponi aliyekuwa tunamuona. Na Mungu azidi kutuongoza tuwe sisi ndo sababu ya kuleta amani, na viongozi wetu wapate amani, na tuwafanyie usahali kwa kutufanyia yale ambayo kwamba yana kheri na sisi. Na Mungu awabariki viongozi wote wa gereza hili la Kaloleni Prison kwa kutupatia leo nafasi sisi kuwa na nyinyi. Hiyo ni privilege kubwa sana sana. Mungu awasalishie kila la kheri, na Mungu azidi kuwahifadhi na kila shari na kila wenye shari. Tunawapendeni kwa ajili ya Allah, na tutasaidiana kwa madogo na makubwa kwa kile Mungu atakachotuwezesha. Shukran sana. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.